Ya Mungu atakutia nguvu. God will strengthen you with his power. Ya kwamba Mungu atakupatia nguvu, atakupatia uwezo, atakupatia nguvu. POWE, power. Na ukipata power, hata kama utapitia hali aina gani, utapasua, kwa sababu una power iliyo nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari maesa? Basi unayemtazama kwa YouTube, Facebook, mbele zako ni Reverend Jesse Kariuki wa kanisa la Jesus Love International Church. Niko maeneo ya Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Nakukaribisha ungana nami katika ujumbe huu ya kwamba Mungu atakutia nguvu. Mungu atakutia nguvu. Soma nami kitabu cha Zaburi 29:11. Tuingie hapa. Nikwambie Mungu atakutia nguvu. Na ni yeye anasema. Mimi ni mjumbe wake. Amenituma, ni messenger. Na ni kitu ambacho kitatendeka hapa hivi kwa yoyote atakaye amini, kwa yoyote ambaye ataamini. 29 verse 11. Twende pamoja mchungaji. Zaburi.
Zaburi 29
Ndio.
mstari wa 11. Bwana atawapa watu wake nguvu.
Bwana atawapatia watu wake nguvu.
Bwana atawabariki watu wake kwa amani.
Bwana atawabariki watu wake kwa amani, na kanisa liseme amen. Ya kwamba Bwana atawapatia watu wake nguvu. Hii ni Bwana ameahidi, ni Bwana ananena, atawapatia nguvu watu wake, atawabarikia na amani. Utanielewa nikimaliza ujumbe huu. Biblia inasema baada ya Kristo kuandaa wanafunzi wake, akiwa tayari kuwatuma waende wakafanye kazi yake, aliwaambia wangojee. Aliwaambia wangojee. Matendo ya Mitume 1:8 aliwaambia hivi, na atakapoajilia huyo Roho mtapata nguvu. Umefika? Twende pamoja.
Matendo ya Mitume 1:8.
Ndio.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Shikilia, mtapata nguvu, kwa sababu injili haingeendelea bila kuwa na nguvu za Mungu. I think ni Warumi 1:16. Warumi 1:16. Tutashikanisha hivyo mpaka baadaye utanielewa. Kuna nguvu ambazo Bwana anaziachilia kwa watu wake.
Amen.
Ndio.
1:16 Warumi.
Maana
Kwa maana sionei haya Injili,
kwa maana huwa sionei haya injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu
ni kwa sababu ni uweza ama ni nguvu za Mungu unaleta wokovu kwa yeyote ambaye anaamini.
uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Kanisa liseme amen. Ya kwamba hataogopa, kwa sababu ni uwezo, ni nguvu zinaleta wokovu katika maisha ya mtu yote atakayeamini. Nasema hivi mchana wa leo, utapata nguvu siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna uweza utakuwa.
Maisha yako. Usiangalie yale unayopitia saa hii. Nisikilize, nimetuma nikuambie kuna power inashuka juu yako sasa. May you receive power now in the name of Jesus. Wafilipi 4:13. Lazima uelewe, lazima ufahamu Paulo anasema nini. 13. Unaposoma anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Is it? Umefika?
Wafilipi 4:13.
Wafilipi 4:13.
Na yaweza mambo yote
Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
katika yeye anitiaye nguvu.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Mimi nataka nguvu za Bwana. Kama si nguvu za Bwana hatungelikuwa hapa saa hii. Wapendwa, kuna nguvu zinafanya tunaendelea. Kila siku inaitwa leo. This why hatujawahi shindwa, ni kwa sababu kuna nguvu za Mungu ziko juu ya maisha yetu, kwa sababu yale ambayo tumekumbana nayo, yale ambayo tumekutana nayo. Tiga wale mwena wakwa ĩndũĩra thũ cia tiga wa kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũ na nĩkĩo ĩihũ nĩkũmenya na kanisa liseme amen. Kwa hivyo Paulo akasema ninaweza mambo yote kwa sababu nitatiwa nguvu. Utatiwa nguvu utaweza. And that's why nimekuja niseme katika jina la Yesu ya kwamba you are sick now, lakini Bwana akutie nguvu zake za kupona katika jina la Yesu Kristo. Unapitia mambo magumu na mazito, na Bwana akutie nguvu uendelee. Unapitia mambo ya kukata tamaa, na Bwana akutie nguvu uendelee. Nimekuja kusema pokea nguvu za Bwana. Biblia imetuambia na Bwana atakutia nguvu. Nataka useme Bwana nitie nguvu. Mwambie Bwana nitie nguvu. Ninataka nguvu za kusimama, ninataka nguvu za kuendelea, ninataka nguvu za ushindi, ninataka nguvu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba mimi sitashindwa, wale wengine wakishindwa sitashindwa, wale wengine wakilemewa sitalemewa, wale wengine wakikata tamaa sitakata tamaa. Ni kwa sababu ninatiwa nguvu, ninaweza mambo yote, ninaweza mambo yote. Pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Moyo wako utiwe nguvu na Mungu, moyo wako utiwe nguvu na Bwana mpaka umalize mwendo, mpaka umalize mwendo, kwa sababu una nguvu. Nimekuja kusema unatiwa nguvu kwa maeneo yote, unatiwa nguvu. Nguvu za biashara zipokee, nguvu za biashara zipokee. Kumbukumbu la Torati 8:11. Kumbukumbu la Torati is it 8? 8 chapter 18, I think.
Kumbukumbu la Torati 8:18.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu
maana ndiye anakupa
Za kupata utajiri.
Za kupata kutajirika, na mtu aseme amen. Ninasema rudia tena, utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye anayekutia nguvu ya kwamba ukaweze kutajirika. Ninasema katika jina la Yesu, pokea nguvu za kutajirika, pokea nguvu za kutajirika, pokea nguvu za kutajirika, that you become a richer. Pokea nguvu za kujenga nyumba, pokea nguvu za kununua gari, pokea nguvu za kusomesha watoto, pokea nguvu za masomo, pokea nguvu za kubarikiwa, ya kwamba unatembea ukisema mimi nimebarikiwa. Akawaambia Waisraeli, mtamkumbuka Mungu, atawapatia nguvu za kuwa tajiri. Mtashangaa sana wale mnaonaga shetani, kuna Mungu anatupatia nguvu ya kutajirika. Chochote kinaweza tendeka, nakwambia chochote kinaweza tendeka. Watakukuta utaendelea. Wakisema uchumi ni mbaya, utalisimamisha ligorofa, utalisimamisha ligorofa, utasimamisha gari. Wakisema ni kubaya, Jehova anasema ni mimi nikupatiaye uwezo wa kutajirika. Hey! Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Zaburi ya 29:11 imesema na Mungu anapatia watu wake nguvu. Hey! Anawapatia watu wake. Basi ukiingia hapo tukasikia Matendo ya Mitume ya kwamba Roho atakuja juu yao na watapata nguvu, watasonga na nguvu. Tumesikia Kumbukumbu la Torati, wanaambiwa ya kwamba ili wafanyike kuwa tajiri watapatiwa nguvu. Sema amen. Kuna Mungu anaweza, kuna Mungu anaweza. Usikate tamaa, kuna Mungu anaweza kubariki moyo wako, kubariki mambo yako kwa jina la Yesu. Ninasema Mheshimiwa Jane, pokea nguvu za kisiasa. Oh, pokea hizo nguvu, songa nazo. Yeah. Leo ni kupokea nguvu. Sasa ni wewe ujue ni za wapi. Unataka mapawa ya wapi? Unataka mapawa ya wapi? Nimekuja kuongea na mtu leo, kuna kuachiliwa nguvu. Nguvu zako zinaimilika leo. Mwambie mtu leo, mwambie mtu leo, mwambie mtu Jumapili ya leo, kuna nguvu zangu. Sasa wewe ndio utajua za aina gani. Unataka za aina gani? Unataka za aina gani? Unataka za aina gani? Ninataka za kutajirika. Nimalize kanisa hili niwe mmoja wa wahubiri walio matajiri. Inawezekana kwa jina la Yesu. Ninataka nguvu. Nikihubiria kanisa, sikuhubiri tu, kuweka kuna nguvu za miujiza, kuweka kuna nguvu za kupona, kuweka kuna nguvu za kufunguliwa, kuweka kuna nguvu za kuinuliwa kwako. Ninataka nguvu. Wewe ndiye utakayesema wataka za aina gani, wataka za nini? Kuna nguvu za masomo, kuna nguvu za masomo, kuna nguvu za masomo. Usome na nguvu. Kuna baba ya masomo. Kama wakati wa Danieli akiwa katika nchi ya utumwa, alikuwa na mapawa ya kusoma. Halo, walimu, pokeeni nguvu ya kufundisha. Mfundishe watoto wanashika. Wewe masomo yako inakuwa ni tofauti na wale wengine. Kuna nguvu. Wataka wapi? Askari, sipokee nguvu ya kuwa askari, utumike vile vile inastahili, kama Yohana Mbatizaji alivyosema, mshahara utakutosha kwa sababu umeokoka. Pata nguvu. Wataka nguvu gani? Wataka nguvu gani? Hey, hey. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo juu ya maisha yako. Kama hujaokoka.
Kuna nguvu za kuokoa. Paulo anasema sionei haya injili ya Bwana, kwa sababu ni uwezo unaleta mtu anaokoka. Unashindwa kunaokoka namna gani? Kuna power ya kuokoa. Hey, nakwambia uokoke. Ukiitiwa ndeti unaitata mwenyewe kuwa umeokoka. Hey, Ngai ũrĩa ya no ũrĩa ndĩti nũkũrega nĩ wa Yesu. Nataka nikupeleke outing, nataka nikupeleke sapa. Unasema sitaki outing na sitaki sapa. Mimi nina Yesu. Hey! Kwa sababu nimeokoka, kwa sababu nina nguvu za kuniokoa. Unasema sitaki mipango ya mbele na nyuma, kwa sababu nimeokoka. Mimi sio fala wala karuru, nikatae mambo ya raha. Shida ni kwamba nina nguvu ya kuwa nimeokoka. Hey! Hey, nataka uwe na nguvu leo, nataka uwe na nguvu leo. Usimame katikatini mwa kuzimu, useme shetani bado umeshindwa, kwa sababu nina nguvu ya kuwa nimeokoka. Praise the name of the Lord. Sema P O W E R. Sema power of God. Power of God. In the name of Bwana Yesu ainuliwe sana. Biblia inasema vizuri. Nisomee kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29. Tote nataka hizi nguvu. Oh, akitembea Yesu, maandiko inasema na mwanamke aliyeamini akamgusa. Yesu akasema no, nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka. Nataka kutembea na nguvu, nataka nitembee na nguvu. Nikisema upokee, inatendeka in the name of Jesus. Ah, mhubiri aliye na power of God. Na wewe mshirika maono haya kaka. Ah, kama wewe ni lini uliniambia ni mgonjwa? I think ulinitext juzi. Na nikamuita Yesu wa Nazareti. Nikasimama nikasema, na huyu mshirika mahali alipo sasa nanena uwezo wa kupona. Ah, uamini usiamini. Bila mimi kulala alikuwa ameandika message, nina nguvu za kupona. Praise the name of the Lord. Na kama uamini, sisi wahubiri tunaamini, mtu akiona sadaka ya shukrani na sadaka anatoa ya kwamba nimetendewa. Praise the name of the Lord. Inasema nini Isaiah 40:9?
Isaya 40:29.
Ndio.
Huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wanaozimia,
humwongezea nguvu
kumuongezea nguvu
yeye asiye na uwezo.
yeye asiye na uwezo. Na mtu aseme amen. Rudia tena, wapatia nani?
Huwapa nguvu wazimiao,
Wale wanazimia. Inawezekana unasema mimi nimeshindwa, sisikii kuendelea. Nimesema utaendelea. Bwana wangu atakupatia uwezo, Mungu wangu atakupatia uwezo, utapatiwa nguvu na huyo Mungu wangu.
humwongezea nguvu
Kuna wengine wana kidogo, kuna wengine wana kidogo, kuna wengine wana kidogo, lakini itakuwa added, huwaongezea nguvu
yeye asiyekuwa na uwezo.
yeye asiyekuwa na uwezo. Mtu aseme amen. Inawezekana leo katika jina la Yesu, kwa ajili ya power ya Mungu juu yako. Hello. Praise the name of the Lord. Biblia imesema kuwapatia nguvu wale hawana nguvu. Naye Rose Muhando amekuja na upako wake akasema, Yesu nitilie nguvu,